Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya maaskofu wakiongozwa na Mark Kariuki wa Evangelical Alliance of Kenya leo wameondoka kwenye mkutano ambao ulikuwa umeitishwa na Mwanasheria Mkuu Githu Muigai ili kushauriana kuhusiana na sheria za kudhibiti mashirika ya dini. Hatua hiyo iliwacha baadhi ya maaskofu yani wakuwa wachache kwenye kikao cha Profesa Githu Muigai ambacho kiliendelea jinsi ilivyoshuhudiwa. Lofty Matambo ana taarifa kuhusu jinsi mchakato huo wa kuibuni sheria hiyo ulivyokwenda.
Bless the fruits of our discussions.
Maombi yaliyonuiwa kuikabili hali iliyokuwa imetibuka kutokana na baadhi ya viongozi wa kidini waliofika katika jumba la KICC kutofautiana na hatua ya Mwanasheria Mkuu Githu Muigai. Hata hivyo, baada ya kikao cha faragha, Githu na waliomtii walikuwa na haya.
Government has a legal, a political and a moral responsibility to ensure that religious organizations perform their work in an environment that fosters social justice.
And there is understanding between the two parties, and that the fear that has been there will be misplaced.
Baadhi ya yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho ni pamoja na sheria ya ndoa, kuondoa usajili wa mashirika ya kidini kwenye sheria ya taasisi za kijamii kikatiba, pamoja na kikao cha nje cha siku mbili kujadili mustakabali wa mashirika ya kidini. Wakati sawia na huo, viongozi waliotoka kwa hamaki wakiongozwa na Askofu Mark Kariuki wa makanisa ya Kiinjilisti na mwenzake Peter Karanja wa NCCK walitoa ghadhabu zao katika jumba la ufungamano. Mbona kujiondoa?
Sisi tulidhania ya kwamba tunaenda pale viongozi wachache tukaweza kujadiliana. Tulipofika pale tukakuta kwamba pia kuna live coverage.
There was a strong sense of deception by the Attorney General in the sense of the change of meeting parameters without informing us.
Hata hivyo, Githu alikwepa madai ya kuhujumu uhuru wa kuabudu.
The government has no intention, has never had any intention of regulating religious organizations.
Hakuna crisis katika nchi yetu ya kidini.
Mchakato huo ukikoleza, si shaka hatma yake ni muumini kuathirika kwa njia fulani. Kwa sasa amlaumu nani?
NCCK has not failed at all. Maybe the government in the registration.
Mambo ya Mungu huwezi ingilia. Kama mtu anafanya jambo mbaya, Mungu ndiye atakuja kumhukumu.
Tayari nyufa na migawanyiko imeanza kuchipuka miongoni mwa viongozi wa miavuli ya kidini. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.